Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo bimashiati llahi taala tutakamilisha dhamiri ya mwisho ambayo ilibakia katika zile dhamiri 12 ambayo ni dhamiri ya antunna, nyinyi wanawake, ambapo katika darasa iliyopita tuliangalia dhamiri ya antum, jinsi gani inavyokuwa katika hali ya madhi na jinsi gani inavyokuwa inaposhikana kitendo cha fi'lu almudhari. Leo tuangalie antunna inaposhikana fi'lu madhi inakuwa vipi na inaposhikana fi'lu mudhari inakuwa vipi. Antunna maana yake ni nyinyi, lakini ni wanawake. Nyinyi wanawake kuanzia watatu kwenda mbele. Hasa nataka kusema nyinyi wanawake mlifanya kitu fulani katika wakati uliopita. Kwa mfano tuchukue vitendo hapa, afu tuviangalie jinsi gani utavyokuwa katika hali ya kuvitumia katika hali ya fi'lu madhi. Tuna vitendo hapa, kwa mfano mbele yetu tunaweka, tuna masaha, ghasala, tabakha, ardaa, anjaba, ibtasama. Masaha manake alifuta, ghasala alikosha, tabakha alipika, ardaa alinyonyesha, anjaba alizaa, ibtasama alitabasamu. Zote hivi vitendo kama kawaida viko katika dhamiri ya huwa. Sasa tutatumia hii masaha katika dhamiri ya antunna, tuseme nyinyi wanawake mlifuta katika wakati uliopita. Tunachukua kitendo masaha tunakiandika hapa. Sasa tunalosema nyinyi wanawake mlifuta, unachofanya unaongeza mwisho wa kitendo tunna, unaongeza tunna mwisho wa kitendo, unaongeza tunna, na hii herufi itakoshikana kitendo inakuwa na sakin. Antunna masahtunna, kwa unasema antunna masahtunna, antunna masahtunna, umeongeza mwisho wa kitendo tunna, na hii herufi iliyoshikana na tunna inakuwa na sakna. Kwa hiyo antunna masahtunna. Ghasala nasema antunna ghasaltunna. Tayeb, ukija katika kitendo tabakha, antunna tabakhtunna, kwamba antunna masahtunna manake nyinyi mlifuta, antunna ghasaltunna nyinyi mlikosha, antunna tabakhtunna nyinyi mlipika. Ukija kitendo ardaa, antunna ardaatunna. Ukija anjaba, antunna anjabtunna. Ukija ibtasama, antunna. Kwa hiyo ndio hali ya dhamiri ya antunna inapokuwa na kitendo cha fi'lu almadhi, inavyokuwa imeshikamana na kitendo cha fi'lu almadhi. Kwa utasema antunna, unaongeza mwisho tunna. Kwa tunasema hapa ghasala antunna ghasaltunna, dhahika antunna dhahiktunna, rakiba antunna rakibtunna, baka antunna bakaitunna. Kinachokuja katika hali ya madhi unaongeza mwisho tunna tunna tunna, na ile herufi ya mwisho ilishikana na tunna inakuwa na sakna. Kwa hiyo hii ndio hali ya fi'lu almadhi au dhamiri antunna inaposhikana na kitendo cha dhamiri na kitendo cha fi'lu almadhi. Tutasema antunna masahtunna, antunna ghasaltunna, antunna tabakhtunna, antunna arda'atunna, antunna anjabtunna. Sasa baada ya kuwa tumeshaangalia antunna katika hali ya fi'lu madhi, sasa tuangalie antunna inapokuwa katika hali ya fi'lu al-mudhari'. Inapokuwa katika hali ya mudhari', tuchukue kwa mtendo, kwa mfano kuna kitendo masaha na kitendo masaha fi'lu mudhari yamsahu. Sasa masaha alifuta, yamsahu anafuta. Unautumia kitendo hiki kwamba wanawake wao nyinyi mlifuta, kuambia wanawake nyinyi mlifuta. Unachofanya unatoa ya Unaweka ta, kisha mwisho unaongezea nuni yenye kuwa na fatha, na herufi iliyoshikana na nuni inakuwa na sakna. Utasema hakadha antunna tamsahna. Tayeb, ujafanya umeongeza nuni mwisho wa kitendo na mwanzo umefanya ya, umeondoa ya, umeweka ta, kisha ile herufi ishikana na nuni inakuwa na sakina. Antunna tamsahna. Ukija ghasala unasema antunna taghsilna. Tayeb, umeongeza nini? Nuni mwisho, na herufi ishikana na nuni inakuwa na sakna. Hii ndo hali ya dhamiri ya antunna inapokuwa imeshikana na kitendo cha fi'il almudhari. Unachofanya mwanzo wa kitendo unaweka ta, kisha mwisho wa kitendo unaongeza nun yenye fatha, na herufi iliyoshikana na nuni inakuwa na sakna. Kwa antunna katika hali ya mudhari inakuwa kama ilivyokuja katika mfano: antunna tamsahna, antunna taghsilna, antunna tatbakhna, antunna turdi'na, antunna tunjibna, antunna tabtasimna. Kwa hiyo unachofanya unaongeza nuni na herufi yoshikana na nuni inakuwa na sakna na mwanzo inakuwa ta. Kwa hiyo hii ni hali ya madhi na hii ni hali ya mudhari. Antunna masahtunna, antunna tamsahna, antunna ghasaltunna, antunna taghsilna, antunna tabakhtunna, antunna tatbakhna, antunna arda'atunna, antunna turdi'na, antunna anjabtunna, antunna tunjibna, antunna tabtasimna. Hii ndio hali ya dhamiri ya antunna katika hali inapokuwa imeambatana na fi'lu madhi na katika hali inaambatana na fi'lu almudhari. Mpaka hapa tutosheke, au mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha somo la dhamair. Tukutane tena katika darasa nyingine. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.